What you read. Offer ends May 31st.
Karibu tena mtazamaji. Baadhi ya viongozi na wakazi kutoka maeneo kame wamesisitiza kuwa ipo haja ya maeneo hayo kuzingatiwa zaidi kwenye mapendekezo ndani ya mswada wa kukusanya maoni ya hazina ya ustawishaji ya maeneo bunge, yani NG-CDF. Wakiongozwa na mbunge wa Keiyo Kusini Gideon Kimaiyo, viongozi hao wamesema kwamba muda maeneo hayo katika bonde la Kerio yametelekezwa hivyo kwa muda mrefu, yani yametelekezwa, hivyo basi hawana budi ila kupewa kipaumbele, kwani ni maeneo yaliyo na mazingira magumu kwa wafanyikazi na wakazi kwa ujumla.
Tunataka mwenye anapanga kutoa hardship allowance akuje atoe hardship yenyewe, akuje atoe hardship, na akitoa allowance baada ya kutoa hardship ni sawa. Kama Chepkori hapa hardship yake ni baridi, akuje atoe baridi, achukue hiyo baridi, then we can discuss mambo ya kutoa allowance kama baridi imetoka. Na kama hana formula ya kutoa baridi, aende penye alitoka. Tungeomba tufanye ni kwamba hii pesa ikiongezeka, hata ile ku overdepend kwa national government itaenda chini. The intention ya devolution na kuleta counties ilikuwa ni kupunguza reliance ya watu kutegemea national government.
Elgeyo Marakwet kutoa hardship, na unisikize vizuri. Kama unapangia Elgeyo Marakwet, jaribu siku ile sisi hatutakuwa uongozini, hautatoboa. Na hata mwenzangu hapa Kiboreka anatoka Mogotio ati wanataka kutoa hardship. Nani ajui Baringo ni hardship? Sasa nilikuwa nasema hii pesa hatujanyang'anya counties pesa yao. Counties bado wako na pesa yao 15%. Kwa hii 85 ndio tumetoa peke yake 2% ya 85% ya national government, na inafanya kazi mbili peke yake. Kazi ya kwanza ni education. Kazi ya pili ni security.
Fund ya NG-CDF imebadilisha maisha ya Wakenya tangu inception yake mwaka wa 2003. By the way, watu wamesahau CDF was in existence before the new constitution. Na kama tungejua, kama tungekuwa tumepanga vizuri wakati hiyo, tungekuwa tumeweka katiba wakati huo, si namna hiyo?
Na raia wa